Naam, Machi 12, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini Ramadhan Karim to all my fellow Muslim from all over the world. Ramadhani ya kwanza kabisa leo, lakini kuna wenzetu ambao tayari wao wana chungu cha pili kwa ujumla, lakini kwa sababu wote ni Waislamu na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Ramadhani Karim pia. Karibu, nipo na Bernard Mwakyembe, diwani aliyekuwa kupitia kata ya Mtoni, diwani mstaafu na kada pia kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Muda mrefu pia sijazungumza naye, ni mtu ambaye huwa tunazungumza mara kwa mara pia kuhusiana na mambo ya kisiasa kwa ujumla yanayoendelea. Kwa hiyo leo niko naye kwenye exclusive interview kwa ajili ya kuzungumza. Kuna mambo mengi kati yameweza pia kupita hapa, tujapata pia fursa ya kuzungumza. Kwa hiyo leo nimekutana naye pia. Unaendeleaje mzee?
Niko salama kabisa
Happy New Year, tujaonana.
na wewe pia tunamshukuru.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tumeweza kuvuka salama na tumeingia mwaka mpya, mwaka 2024. Na sasa hivi tuko katika kipindi cha mfungo. Kwa hiyo mimi niwatakie Waislamu wote duniani mfungo mwema katika kipindi hiki, tuwe watulivu, tutumie muda mwingi kumuomba Mungu. Tunajua ni mengi tunakosea, lakini tuna wakati mwafaka sasa wa kumrudia Mungu na kutumia muda mwingi kwa ajili ya kumtafakari Mwenyezi Mungu.
Mwakyembe, unadhani tuje hapo kwenye upande wa tume huru ya uchaguzi. Kuna mapendekezo mbalimbali yalitolewa kupitia ule mswada ambao ulipelekwa bungeni. Na moja ya vitu ambavyo Chadema pia nimevisikia wakivilalamikia pia sana na wapinzani kwa ujumla wake, walikuwa wanalalamika wasimamizi wa uchaguzi kusimamiwa na wakurugenzi, wakurugenzi kusimamia kusimamia chaguzi hizi. Na moja ya vitu ambavyo vilivyobadilika CCM wanavyozungumza ni kubadilika kwa kuwatoa wakurugenzi na sasa hivi ni wafanyakazi wa nani mnawaita watumishi wa umma, watumishi wa umma kuwa ni sehemu ya wasimamizi. Kwa nini msiweke? Kwanza unadhani ni sawa hapo, lakini kwa upande mwingine hauoni kwa nini isiweke kwamba ni sehemu ambayo Mtanzania yoyote anaweza kuomba mwenye sifa hizo na akaweza pia kuwa sehemu ya usimamizi wa uchaguzi?
Kwanza kuna mambo mawili. Ni kweli ule mswada mara ya kwanza ulispecify straight kwamba msimamizi
Sababu wanadai hao watumishi wa umma ni wafanyakazi ni wa serikali,
nakuja. Mswada wa mara uliotoka mara ya kwanza ulispecify specific kabisa kwamba wasimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi atakuwa ni mkurugenzi mtendaji, kitu ambacho baada ya kwenda bungeni na kusikiliza maoni ya hawa wapinzani, sawa, na wapinzani sio tu Chadema. Chadema walikataa kabisa mswada wa uchaguzi, walikataa kabisa.
lakini walipeleka maoni yao,
Wamepeleka maoni, na mimi nilikuwepo kwenye bunge lile la kupeleka mswada, mimi nilikuwa mmoja kati ya wajumbe. Wajumbe wao walikuja pale wakasema kwanza wanakataa mswada mzima, wakaeleza mapungufu yake yote, na sisi tukawaambia hatuwezi kukataa mswada mzima wakati tunaona kuna mambo ya msingi na mazuri. Zitto Kabwe alitoa maoni yake, sawa, hakukataa mswada, akatoa mapendekezo, marekebisho yake ambayo kimsingi tuliyasikia, na sio yeye tu, taasisi mbalimbali ambazo zilitoa maoni yao yamefanyiwa kazi. Lakini bado bunge hili la Chama cha Mapinduzi na wabunge wa Chama cha Mapinduzi nao wakasema kuweka mkurugenzi kuwa msimamizi wa uchaguzi specific, wakati kuna wakurugenzi waligombea ubunge, kuna wakurugenzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi, hii haina afya. Kipengele kikarekebishwa kwamba tunaweka mtumishi wa umma. Kwa nini sasa nakuja nataka kujibu swali lako kwamba why mtu wa kawaida? Mtumishi wa umma kwenye level ya ukuu wa idara kuna vitu vya msingi anavyofundishwa. Kwanza anafundishwa kuweka siri. Umeelewa? Lakini ukinichukua mimi labda niko mtaani, mimi kwa mfano mimi na masters, sio? Yaani ukanichukua leo na masters yangu, ngoja kwanza kuwapa sio issue.
si wao wana hapa.
Ukanichukua leo na masters yangu au mtu yeyote mwenye masters hana maadili ya utumishi, hajui jinsi gani ya kutunza siri, unaenda kumpa kuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Kuna mawili. Aidha anaweza akaperform au akaharibu mara mbili ya mkurugenzi kuliko mtumishi wa umma.
Sasa kuweka boundary mtumishi wa umma kwa sababu anaapa na ana ethic za uongozi. Umeelewa? Ndio maana tumesema at least mtumishi wa umma. Sio kila mtumishi wa umma ni CCM. Sio kweli dada. Kuna mtumishi wa umma ni Chadema. Kuna mtumishi wa umma ni CUF. Kuna mtumishi wa umma ni ACT. Kuna watumishi wa umma hawana chama chochote. Yupo kwa ajili ya kusimamia haki. Lakini ukiwaweka hapa mbele, you will never know kwamba huyu ni nani, huyu ni nani. Otherwise yeye akuonesha interest. Kwa mimi naamini
Sema wanaonekana kama wanapangiwa pia, kwa sababu CCM si ndio wenyewe.
hapana. Hata leo Chadema akiongoza dola ataongoza serikali, kwa sababu katiba yetu inasema chama kilichopo madarakani ndio chenye ilani. Kwa hiyo hiyo yote avoid, hiyo ni katiba. Ndio maana nimesema tutarekebisha huko mbele katiba. Lakini kwa sasa hivi mtumishi wa umma ni mtu sahihi. Umeelewa? Na pia kama ameteuliwa kuna question mark. Watu unaona kuna huyu bwana huyu ni kada, naona ushahidi. Kuna haki ya kumpinga, umeelewa? Una haki ya kumpinga, lakini kwa sasa hivi mtumishi wa umma ni sahihi kuliko kuchukua mtu baki mtaani. Kuchukua mtu baki ni mtaani ni hasara kubwa kwa taifa. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi ndugu zangu wa vyama vya upinzani, wao wajipange. Na sisi tunapenda uchaguzi ambao una mikiki mikiki.
Safari hakutakuwa
Hatutaki uchaguzi laini laini, kwa sababu sisi tumejipanga. Tumejipanga na tunaendelea kujipanga. Tunataka uchaguzi ambao ni wenye ngija ngija. Wao wapige maneno, sisi tupige maneno, umeelewa? Halafu wananchi wasikilize hoja. Yeye amefanya nini, mimi nimefanya nini, yeye atafanya nini, sisi tunafanya nini, wao wapime. Umeelewa? Kwa sababu tunataka kuona Watanzania wote tunapeleka wawakilishi ambao wanahitajika na wananchi. Yeah.